Tuko na shabiki na mwanachama klabu ya Yanga Akilimali Makame. Blaza, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa mzima lakini.
Mi niko poa kabisa.
Mmetolewa klabu bingwa barani Afrika, mmeenda kucheza playoff kombe la shirikisho na dhidi ya klabu Africans, timu ambayo inaonekana ikiwa nyumbani kwao imekuwa na uwezo mkubwa sana, imemfunga Kipanga goli 7. Ayo wapi hofu mashabiki wa Yanga?
Yanga kama Yanga sisi hatuna hofu kwa sababu kama wao waliweza kumtoa mtu kwenye kombe la shirikisho kwa mabao 7, na yeye nafikiri atarudi kwenye historia. Sisi kwenye mchezo wetu wa kwanza tulimpiga mtu goli 9, tulimtoa hadharani kwa goli 9. Kwa hiyo kama yeye alimtoka goli 7, sisi kuna mtu tulimtoka goli 9. Ina maana 7 tu 9 zinabaki 2. Kwa hiyo tutamuondosha kwa idadi ya mabao mawili. Sisi tupo tayari kwa ajili ya kupambana na Club Africain. Tunajua kama Club Africain ni klabu kongwe kweli kweli Afrika hii. Imeanzishwa mwaka 1920 na sisi Dar es Salaam Young Africans mabingwa wa nchi ya Tanzania, mabingwa muda wote, sisi tumeanzishwa mwaka 1935. Kwa hiyo ukiangalia tumepishana kama miaka isopungua kama mingapi hivi, sio mingi, ila tumejipanga, tuko tayari kwa ajili ya mapambano na hii klabu kongwe. Sisi tunaamini tuna timu nzuri. Timu yetu imetengenezwa kwa mapambano. Timu yetu tafsiri yake ni mapambano. Sisi ni mashujaa ambao tutakwenda kupambana na yoyote. Ndio maana kwenye lile kundi Yanga Afrika tulikuwa tunamtamani yoyote yule tukutane naye. Ingekuwa nzuri zaidi kama tungepewa Berkane au Pyramids ili tulipe kisasi, lakini haijawa hivyo. Hawa jamaa wamedondokea mikononi mwetu. Mimi naweza nikasema tu kama wale Club Africain maombi yao yamedunda kwa sababu klabu nyingi kwenye shirikisho zile 16 zilikuwa zinaomba zisipangwe na Young Africans, lakini dua ya Club Africa imekwama. Wamedondokea kwenye klabu ngumu, wamedondokea kwa mwamba wa Afrika, wamedondokea kwenye klabu ya kihistoria kweli kweli kwenye hii Afrika. Hivyo hawana budi kuaga michuano wakajipange kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano ya shirikisho. Ili kombe ni la kwetu sisi. Tunaweza sana kulicheza kombe la shirikisho. Miaka mingi tumekuwa tukifanya vizuri, tuna rekodi zetu pale. Tumekutana na vigogo upande ule, tumeweza kushughulikia, lakini pia tunaamini tutakwenda kukutana na timu kongwe, pia tutaionyesha maajabu ili Afrika iendelee tuiaminishe Afrika na Afrika iendelee kutuamini kama miaka mingine ambavyo inatuamini. Hatutaki kushuka, hatutaki kuwa wanyonge, hatutaki kuweka mikono nyuma. Lengo letu na dhamira yetu ni kupambana kwa jasho na damu. Tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa. Unapomzungumzia mtu kama Bernard Morrison, Khalid Aucho, Yannick Bangala Litombo, tuna watu kama wakina Jumaa Shabani, Sojaa Pemba, tuna watu kama wakina Loma Lisa, Kibwana Shomari, Yusufu Asmani, wote ni wapambanaji, wakina Dickson Jobu, Ambundo, wote sisi tunawaamini watatupeleka kwenye malengo yetu na tunaamini tutakwenda group stage kombe la shirikisho barani Afrika. Uwezo huo tunao, tuna sababu za kwenda.
Klabu ya Yanga Afrika watu wanasema kwamba uwezo wenu kimataifa huonekani kutokana na mechi za kirafiki ambazo mmekuwa mkicheza. Mmecheza na Green Warriors, Friendly Rangers mmekuwa mkicheza nao. Hizi mechi za kirafiki hizi ndio zinazosababisha nyinyi kutofanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Wewe kama shabiki, ili unasemaje?
Mimi kama shabiki naweza nikasema mechi za kimataifa ni kiukweli za kirafiki zina faida. Zina faida kubwa kwa sababu usipocheza hata mechi moja ya kirafiki, kwa maana hiyo ukija kukutana na mechi ya kimataifa inakuwa kama surprise, kwa sababu uchezaji wa Mbuni FC au uchezaji wa Namungo, uchezaji wa Azam ni tofauti na uchezaji ambao utaenda kukutana labda na TP Mazembe au Santi George, umeona? Ukipiga kwenye maandalizi ya msimu, ukipiga hata mechi 4-5 za kirafiki unakuwa unajiweka fit. Hata siku ukija kukutana na mechi ya kimataifa inakuwa sio surprise tena, unajua namna ya kuzicheza. Zinasaidia, lakini pia wakati mwingine hazisaidii, ila kwenye kusaidia ni 80%.
Msimu uliopita Simba waliishia hatua kama ambayo nyinyi mmeishia kwenye klabu bingwa na mkawaita kwamba nyinyi ni maruza, watu ambao mmeshindwa. Nyinyi safari hii mmekutana nayo hayo, mnaenda kwenye kombe la shirikisho. Tuwaite nyinyi na nyinyi kama wale ambao wameshindwa kwenye klabu bingwa.
Mimi sijawahi kuona Yanga wanaita kombe la shirikisho loser. Sijajua hata ni nani aliongea labda.
Mhamasishaji wenu wa Yanga, mhamasishaji wenu.
Hapana, sikuiona.
Hiyo clip kama ningeiona ningeweza kuielezea, lakini kwa kuwa sikuiona hiyo clip siwezi kuielezea. But kombe la shirikisho sio kombe la luza. Kombe la shirikisho ni kombe la kafu, tena la heshima kweli kweli. Ukitaka kuita michuano ukidharau michuano ya kafu ina maana huo umeichukua. Lakini kama hujawahi kuchukua kombe la shirikisho hauwezi kudharau. Young Africans hatuwezi kudharau kombe ambalo hatujawahi kulichukua, si ndio? Tumeingia kwa nguvu zote, kwa miguu miwili, na tunashukuru pia kupata timu ambayo tunaamini ni kama tunaiweza, kwa sababu sisi ni timu kubwa, tuna mataifa, wachezaji wetu tumetoa mataifa mbalimbali. Wao wana mchezaji mmoja wanamtegemea, amesajiliwa kwa bilioni 13, lakini pesa haichezi. Atakuja kukutana na kitasa hapa, Bakari Nondo Mwamnyeto. Yaani kile kitasa cha nchi atakutana nacho, atoboi. Hapa kuna Dickson Job, hapa Mwamnyeto. Unapita wapi? Katikati Bangala, hapa kuna Aucho. Pale mbele Mayele, Aziz Ki, Faisali, Morrison, Tuisila, Morocco, Farid Mussa. Hao ni watu ambao wanaweza kupata matokeo popote, iwe Tunisia, iwe hapa kwa Mkapa. Sisi hatulembi mwandiko, sisi tumeingia kazini, na ndio maana tunaamini tutafanya kazi ile ambayo Watanzania wengi wanatamani sisi tuifanye. Yes.
Ukiangalia kuna mchezaji pale ambaye mmemsajili Bigirimana, ametoka kwa ligi kubwa, amecheza England, amekuja Young African apate nafasi. Klabu ya Young African ilikosea usajili wake.
Hata Ronaldo apate nafasi pale Manchester United. Kupata nafasi ya imani, wanaweza kumtafsiri vipi? Ni mbovu? Hapana, ni nafasi tu ambazo mwalimu yeye ameona wale anawatumia wanamfaa zaidi kwenye mfumo kuliko Gael Bigirimana. Ndio maana hata kule ukimwangalia yule Ten Hag naye ameangalia, ameona Ronaldo kama kwenye mfumo wake amfiti vizuri. Ndio maana Ronaldo anaanzia benchi, Casemiro anaanzia benchi. Kwa sababu gani? Ana wachezaji ambao wanawahi kuingia kwenye mfumo wake kwa haraka zaidi, na wengine wanaanza kuingia taratibu. Hata Gael Bigirimana ni mchezaji mgeni ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo hawezi kuingia tu bu akaingia, ataingia taratibu kwenye kikosi ya cha Yanga. Naamini Bigirimana ni mchezaji mzuri, atafanya mazuri na makubwa ndani ya Yanga Afrika.
Tegemee nini kwenye kombe la shirikisho? Mmecheza playoff, baadaye mkifanikiwa mnaenda makundi. Tegemee nini kutoka kwa klabu ya Yanga?
Hapo ni medali au kombe lenyewe la Afrika? Sisi tutakwenda kuchukua medali au kombe, kwa sababu ndio malengo yetu. Na malengo yetu sisi hatukusema tunataka tuchukue kombe la klabu bingwa. Tulisema tunataka kombe la CAF au medali za CAF, mashindano ya CAF. Kwa hiyo hata shirikisho ni mashindano ya CAF, hata huku shirikisho pia kuna medali, huku shirikisho kuna kombe la CAF ambalo limeandikwa CAF. Kwa hiyo sisi tunataka kombe. Kwa hiyo haimaanishi tulivyotoka klabu bingwa ndio kwamba hatutaki kombe la CAF. Tunataka kombe la CAF hata ile la Confederation. Tuko tayari kwa ajili ya mapambano, na sisi asili yetu ni mapambano, tunaweza kupambana. Achaneni na maneno ambayo hayana msingi, maneno ya watu ambao ni wapotoshaji. Sisi tunakwenda kupambana, tunaamini tunatoboa. Tumepata advantage ya kuanzia nyumbani kwa kuwa sisi ni timu kubwa, tutaanzia nyumbani, tutapambana, tutashinda, tutakwenda ugenini pia tutashinda, kwa sababu Yanga Afrika kwani kufungwa ni bahati mbaya, sio sehemu ya mchezo kwetu, ni bahati mbaya.
Sawa, tuelekee kwenye mechi ya mzidi ya mtani tarehe 23. Timu ambayo wenyewe wanasema kwamba timu yao tayari ishaka kwenye mfumo na ukiangalia inaendelea kufanya vizuri michuano ya kimataifa, na sasa mnakutana nao tarehe 23. Performance yao na kikosi chenu, tathmini yako kwa jinsi ambavyo mnaiona.
Simba kwa Yanga ni kama mwembe wa uani. Unazunguka uani, unatikisa, embe inamwagika. Unachukua unarudi ndani, au uchukui kwa tamaa, unachukua unarudi ndani, unakaa unakula, hujatosheka, unarudi unatikisa, unamwaga embe. Kwa hiyo Simba ni mwembe wa uani kwa Yanga, lakini vile vile Simba imekuwa ni kisafishio chetu. Sisi Simba tunamtumia kama taulo, kwa sababu tukishajichafua au tukishachafuka tunachukua taulo tunajifuta. Kwa hiyo Simba ni taulo letu. Tulichafuliwa na Zanaco mwaka jana, tukaenda kujisafisha kwenye kisafishio chetu. Tukaja tukachafuliwa na tumechafuliwa na Vipers, tukaenda tukajisafisha kwenye kisafishio chetu. Tumechafuliwa sasa hivi na Al Hilal, tunakwenda kwenye kisafishio chetu. Huo ndo utaratibu. Unajua na maisha lazima yawe na utaratibu. Utaratibu wa Yanga Afrika ndo uko hivyo. Yaani tukishachafuliwa sehemu yoyote, tunachukua taulo letu tunajifuta. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo Simba ni sehemu ya kujisuuza sisi. Tutakwenda kujisuuzia tarehe 23. Tutajisuuzia mpaka kuna watu wataona wivu, Azam na Mungo na timu zingine, mpaka Al Hilal mwenyewe ataona wivu, kwa sababu tunakwenda kujisuuza vizuri kweli kweli. Afrika itajua Yanga imejisuuza.
Hamuogopi ubora wa Moses Phiri ambao hivi sasa wanamwimba kila siku?
Taulo huwezi kuliogopa. Taulo ni sehemu ya kujisafishia wewe. Unaweza ukachukua ujifute mgongoni, unaweza ukajifuta tumboni, ukajifuta, yani unavyotaka wewe. Sehemu yoyote unaweza ukajifutia taulo kwa sababu taulo unalimiliki wewe. Sasa kwa nini uhangaike nalo? Likiwa chafu utajifutia, likiwa safi utajifutia. Taulo letu liko safi, tutajifutia, naamini tutatakata kwa sababu tunakwenda kucheza na timu ya kawaida sana. Timu ina kiungo kibovu, yani makosa wanaofanya viungo wa Simba yani ni mengi kuliko pasi wanazopiga Simba kwenye mchezo mmoja. Sasa unaweza ukaangalia timu kama hii Yanga unakwenda kupiga ngapi? Na safari hii hakuna goli mbili. Lazima tupige 4 au 5. Nafasi hiyo sisi tunayo.
Nafasi hiyo mnayo, kwa kitu gani ambacho kinakupa kiburi? Sababu Simba inaonekana ipo, unajua wanasema ipo kwenye ubora ule, na wewe unasema kwamba Yanga ipo kwenye ubora. Kitu gani ambacho cha kipekee ambacho kinakupa kiburi kwamba Young African anaenda kumpiga Simba kuanzia magoli 4 kwenda mbele?
Aziz Ki, Mayele Bangala, Faridi Musa, Kibwana Shomari, Jumaa Shabani, Loma Lisa, Jobu Mwamnyeto, Diala, hawa wananipa jeuri, Faisal, Feitoto, Babu Kaju. Yes, au mimi ndo wananipa jeuri.
Maana ukiangalia neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young African kuelekea mchezo tarehe 23, unawaambia nini?
Twendeni tukatakate kwa Mkapa tarehe 23. Haina sababu ya kurudi nyuma kwa sababu kiburudisho chetu ni Simba. Sisi hata tukiuzika vipi, lakini Simba atatuburudisha. Tena safari hivi burudisho viko viwili. Kuna huyu mmoja alikuwa Tanga, huyu Mtanga amekuja pale amejiunga kwenye kiburudisho chetu cha maisha.
Mgunda.
Mgunda sisi ni kiburudisho chetu wananchi. Kwa hiyo yule huaga anatuburudisha, lakini naye amekuja kwenye kiburudisho chetu kikuu. Kwa hiyo tunasema tutaburudika kweli kweli, viburudisho viwili kwa wakati mmoja. Pa pa tunaondoka.
Lakini amekuwa akiwasumbua sana Mgunda akiwa Coastal Union mkombo.
Lakini akitusumbua sisi tunapiga baridi.
Lakini amekuja timu kubwa hizi.
Hiyo timu kubwa alokuja sisi ndio kiburudisho chetu cha maisha. Yaani maisha mazima. Yaani hakuna timu imetuburudisha mara nyingi kama Simba. Hakuna timu imetanua goli mara nyingi kama Simba kwa Yanga. Sasa safari hiyo atashindwaje kutanua goli? Tanua goli sisi kamba ingie.
Mimi nakushukuru sana baba.
Baridi.
Ni mshabiki na kindakindaki wa klabu ya Yanga Akilimali Makame akifunguka mengi kuhusiana na timu yake Yanga, jinsi ambavyo anajiamini, akisema kwamba msimu huu tarehe 23 Simba anapigwa kuanzia magoli 4 kwenda mbele. Mimi naitwa Severin Mapunda, nyuma ya kamera amesimama Enos Town Mwamba. Anapiga ngumi kama Ndoige, anahakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Usisahau kusubscribe hapo, share na kucomment, uwe kwa wa kwanza kufuata kila kitu ambacho tunakuwa kuwekea kupitia YouTube channel ya LK Plus.